Mtuhumiwa mmoja anayejifanya mtumishi wa serikali, yaani afisa biashara katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa kipindi tajwa hapo juu, tumefanikiwa kuzuia ajali kwa kiasi kikubwa. Hii yote inatokana na jitihada mbalimbali tunazoendelea nazo kwa kuzuia ajali ikiwemo utoaji wa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 2057 ambao watuhumiwa madereva wawili kati ya hao wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kuendesha gari kwa uzembe na kusababisha vifo na majeruhi, ambapo wengine wamelipa faini na kupewa onyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linawataka madereva kuendelea kutii na kufuata sheria za usalama barabarani. Hali kadhalika, kwa upande wa mafanikio katika kesi mahakamani, jumla ya watuhumiwa 51 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali. Watuhumiwa 51 walipatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo mbalimbali kama ifuatavyo. Watuhumiwa wawili walihukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kifungo miaka 5 jela kwa kosa la wizi wa mifugo. Watuhumiwa 14 walihukumiwa mwaka mmoja jela kwa kosa la wizi. Watuhumiwa 9 kifungo mwaka mmoja jela kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi. Watuhumiwa 6 kifungo miezi 4 jela kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili. Watuhumiwa 8 kifungo miaka 2 kwa kosa la kuingia ndani ya hifadhi bila kibali, na watuhumiwa 9 jela miezi 6 kwa kosa la kupatikana na pombe haramu ya moshi, yani gongo. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na vitendo viovu vya kihalifu na wasifiche taarifa za uhalifu na wahalifu, bali waziripoti kwa wakati kwa jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka na kwa wakati kabla madhara ya kutokea. Aidha, wanaomiliki silaha haramu kinyume cha sheria kuzisalimisha silaha hizo katika vituo vya polisi au ofisi za serikali. Zoezi hili limeanza tarehe 1 mwezi wa 9 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9